Yes bwana, sio kinyonge, usisahau kusubscribe hapo kwa like na comment ili tuendelee kuwa pamoja sana katika recap kali kama hizi hapa hizi. Basi movie inaanza na kumuonyesha watoto wawili. Huyu mtoto wa kike bwana ni mdogo sana, ni mtu mmoja anapenda sana kusoma vitabu. Basi na huyu wa kiume bwana ni mtu mmoja ambaye alizaliwa katika familia moja ya kigangster vibaya mno. Kwa hiyo leo hii hapa walipeana zawadi na kuwekeana ahadi kwamba hata wakipotezana miaka ya mbele watakuja tu kuonana na wafunge ndoa wote kwa pamoja. Basi dogo leo hii hapa ameshakuwa mtu mzima sana. Alivyokuja kuamka asubuhi sana, "Oya Konu, vipi?" Akamwambia, bwana, mimi sihitaji watu yote wanifuatilie fuatilie, sawa? Mimi nahitaji kwenda shule mwenyewe. Babake akamwambia, wewe akili zako ni mbovu sio? Eh? Wewe unajua kabisa kama hii genge likileta masiala kivyovyote vile utakuja kuuliwa huko njiani bure, maana wewe ndo familia pekee, wewe ndo mtoto pekee uliobaki. Akamwambia, bwana, mimi sipendi mwe mnanifuatilia fuatilia hivyo. Kwa hiyo mwamba akawa anaenda zake shule sana, amekuwa amechelewa sana, akakimbia mpaka chap chap kuingia. Sasa anaingia hivi, kuna binti mmoja hivi katika familia nyingine ya kigangster aliingia pale na kumpiga bonge ya kifuti mwamba alivyodondoka mpaka chini, ile zawadi yake ikadondoka mpaka chini. Akaanza kutafuta zawadi yangu, zawadi yangu. Ili kugeuka hivi aligundua kama ni yule binti alikuwa naye kipindi hicho, kumbe sio kabisa. Alipewa bwana, ai, zawadi yako hii hapa. Basi mambo aliiokota, alishukuru sana. Basi walipoingia mitaa kazi baadaye hivi wanapiga piga pindi, mwalimu akasema kwa bwana, leo kuna binti mwingine mpya, ni mwanafunzi anakuja hapa, tunamtambulisha. Basi kumbe ni yule bibi ambaye aliingia pale kwa mbwembwe sana skuli. Huyo mwamba akanyanyuka akamwambia, wewe ulinifanya nini pale dirishani? Eh? Ulinifanya nini pale mlangoni? Basi mwamba alisukumwa mpaka pembeni, watu walicheka sana. Basi mwamba kipindi anarudi nyumbani akutana baba yake, akamwambia, wewe sikia Luko, kwa hiyo kivyovyote huyo binti uliokutana naye huko unatakiwa uolee, umuoe yani. Kwa hiyo hili ni familia ya kigangsta, ili mambo yaendelee kuwa vizuri lazima uoane naye. Kwa hiyo kivyovyote bali hata muwe na mapenzi tu ya uongo uongo, ili tu mambo yawe sawa. Wewe unajua kabisa wale wazee wa mapangasha wasije wakatumaliza bure. Mara ghafla mlango ukafunguliwa pale, mwamba alitahamaki hivi mbele, binti akaona kumbe ni huyu eh. Na mwenzake akasema kumbe ni wewe. Mara ghafla pale mzee kilionekana kuwaka sana, kwamba nje huku mabomu tayari yameshawashwa, kwamba familia upande wa Gaza huko imeshafika pale. Ilipofika tu pale akamwambia, jamani, ugomvi saizi hakuna tena, kwa hiyo ni tayari tumeshaamua kuungana. Kwa hiyo binti yenu tayari ameshaolewa na kijana wetu, kwa hiyo ni mapenzi kabisa. Basi wakawa wanacheka pale, ili mradi wasionekane kwamba ni mapenzi ya uongo uongo, ni mapenzi ya kweli. Basi wakafurahi pale, magangsta wote wakawa wanafurahi na kusherehekea. Lakini huyu mwamba bwana alikuwa amini kabisa kama hii ni ukweli kwamba hao watu wameshapendana au ni uongo tu, ili mradi mambo yakae sawa. Basi pale ilionyesha furaha za kweli na uongo, mambo yakaenda. Kesho yake asubuhi sana alipofika, bibia sasa akaanza kupata furaha wote kwa pamoja, ili mradi waonekane wote kwa pamoja, ili mambo yasije yakaharibika bwana. Basi akaanza kucheza kwa pamoja pale, lakini huyu mwamba ambaye Mr. Miwani akawa ni muda wote ni kuwafuatilia kwamba anakuja kugundua, je, ni kweli hao watu wana mapenzi au ni uongo uongo tu, ili mradi tusilete vita. Basi leo hii hapa alitoka kwenda restaurant, mwamba akaomba kama kulishwa fulani hivi, akawa anamuwaza, lakini alivyokuja kugundua kumbe kwa upande wa pili huko watu wanawachungulia. Mwamba miwani akaingia akapiga sana bunduki, akapiga yale mapenzi ni ya uongo, kumbe ni uongo mtupu, hamna chochote. Lakini mwamba akasema hakuna. Basi bia akaamua kumlisha mshikaji nini, penzi likaonekana utaradadi vizuri. Basi walipotoka mitaa restaurant vizuri, wakaondoka zao. Fika njiani mwamba yule demu bwana, kuna washikaji wakajifanya kama ile kumtaka fulani hivi, mwamba akamshikilia mkono akakimbia na yule bibi, yani kama Need for Speed mzee. Basi walitoka walitulia wote kwa pamoja, akamwambia bwana, mi sawa, sio kwamba nakupenda kivile, sikupendi wala nini. Kwa hiyo ni ili mradi tu. Walipofika shule bwana, watu wote waliotambulisha kwamba huyu na huyu ni mtu na mpenzi wake. Kwa hiyo kivyovyote vile mtu asimsogelee huyu binti kumtamani wala nini. Basi gangster mmoja wapo yule Mr. Mask akaamua kuingia pale shuleni naye kama mwanafunzi, mradi aangalie tu ukaribu wao kwamba kweli hawa watu ni wapenzi au kuna ujanja ujanja wowote unaoendelea. Basi leo hii hapa binti na mshikaji waliamua kubaki shule wote kwa pamoja, ile wanasoma soma nini, wanabaki wote shule. Si unajua haitaki kuondoka nyumbani afu ukamwacha mpenzi wako nyuma. Kwa hiyo mwamba alikuwa anaonyesha ukaribu wa hali ya juu, lakini bila kujua kwamba yule Mr. Mask yupo humu humu ndani, yani naye kaja kama mwanafunzi anahitaji kufuatilia. Basi leo hii hapa kuna binti mpya alionekana kufika pale, lakini huyu binti ambaye mshikaji demu wake akamwambia kwamba mimi sina marafiki, kwa hiyo nahitaji marafiki. Kwa hiyo pale marafiki nini, wakaanza kuandika pale barua nini bwana, kupata kubadilishana namba fresh. Basi.
Mambo alienda kama hivyo. Lakini sasa kuna binti mmoja mpya ambaye amefika pale, ni mtoto wa askari. Akaonekana kuvutiwa sana na mshikaji ambaye aitwa Luko. Sasa huku Luko, huku bibie yule pale aliopeana cheni toka udogoni, huku kwa yule bibie ambaye aliofunga naye ndoa ili mradi tu mambo yaonekane yako sawa. Kwa hiyo mwamba anang'ang'aniwa na watoto wa kike hao watatu, kila mtu anamtaka. Basi mwamba akamwambia, bwana, mimi siko na wewe. Sawa, akamkataa kabisa. Yule bibie ambaye mama yake ni askari alionekana kama kuzimia hivi. Basi mshikaji ambaye aitwa Luko aliitwa na Mr. Max mpaka juu ya gorofa, akamwambia, wewe nahitaji uwe na huyo binti na sio mwingine. Kwa hiyo ukijifanya kuingilia ingilia mambo mengine nitakulamba risasi, fanya haraka. Akamwambia hapo mwamba akawa anakimbia sasa ile. Si unajua ile huku na huku huku na huku, vita vilikuwa vingi sana. Mwamba akaenda alidondoka mpaka kwenye maji. Ile kudondoka kwenye maji, mwamba hajui kuogelea wala nini. Mr. Mask bwana akaamua kumwacha. Bibi alifika pale moja kwa moja akamuokoa. Mwamba alijikuta zake yupo kitandani. Leo hii hapa wako wawili tu chumbani. Mwamba akawa anaangalia, hii bwana ni zawadi nilipeanaga na mtoto mmoja hivi wa kike ambayo tuli utotoni tukasema kwamba tutafunga ndoa wote kwa pamoja, lakini sasa hizi nishamsahau kabisa, sijui hata yuko wapi. Mwambie mbona unanipiga basi? Leo hii hapa wakawa wanatoka zao nyumbani pole pole wanaenda zao skuli. Sasa ile kipindi wako njiani mzee, gari ya askari zilikuwa zimepaki pale, akakumbatia mshikaji ambaye aitwa Luko. Yule bibi si bwana, huku ni magangster, huku ni askari. Akamwambia kivyovyote wewe lazima uwe na mtoto wangu. Kwa hiyo siwezi nikakubali mimi kumuona mtoto wangu analia afu wewe upo hapa. Kwa hiyo kivyovyote lazima uwe naye. Sasa mwamba bado anaendelea kumtafuta binti mwenye funguo, maana yeye ana cheni ya kufuli, binti huyo ana cheni ya funguo. Akamwambia nyie, hebu tulieni hapa. Hawa magangster sasa akawaweka wote chumba kimoja. Mwamba akaonekana yani kumind sana, ili mradi tu wavute ule ukaribu. Basi huku na huku Mr. Mask akaingia pale, akajua jamani nimewahi vibaya. Umeona alipofika pale, mara ghafla kwa upande wa pili kuna huyu bibie anaonekana sasa ana ile funguo. Alishakata tamaa kabisa. Anajua labda huyu mtu hatopata naye tena. Kwa hiyo ana picha zao za utotoni za zamani. Basi mwamba leo hii hapa ameingia shule, akawa anajiuliza, hivi kuna mtu yeyote anaweza kuwa partner yangu? Basi yule bibie aloficha ile funguo alikuwa anawaza, je, mimi naweza nikawa partner yake? Lakini mwamba kila akimwangalia hivi anahisi mbona kama huyu ndo mpenzi wangu wa utotoni au ni macho yangu naona mawenge. Lakini bwana leo hii hapa wametoka, wameenda mbali kabisa na shule. Si unajua ile unaweza mkatoka mkaenda kama mlima Kilimanjaro hivyo, ki wanafunzi, watu wakawa wanafurahi, wote wanaenjoy. Sasa katika hali pale ya upatina patina, kuja kushangaa hivi yule Mr. Mask naye yupo. Unajua kwamba kila kona yupo analinda lile. Basi leo hii hapa mshikaji alitulia karibu kabisa na yule bibie ambaye na ile funguo. Kwa hiyo watu wakawa wana act ile kizombi zombi huku na huku, kizombi zombi kizombi zombi. Yule bibie ambaye mshikaji ndo demu wake alikuwa amekaa peke yake amejificha. Mwamba alipogundua tu hayupo, aliamua kutoka mbio vibaya mno kwenda kumtafuta. Kwa hiyo alivyotoka kwenda kumtafuta, bibi akasema, leo nimegundua kama kweli unanipenda. Basi mwamba akaamua kukaa naye karibu. Akamwambia sasa hivi tutaendelea aje kukaa hivi kila siku kuonekana kama tunapendana wakati hatupendane? Akamwambia wewe tulia, mambo yote siku moja yataenda kuwa mazuri sana, haina shida. Basi wakawa wanatulia wote, wapo katika sehemu ambao wanafurahi, wanaenjoy nini. Basi bibi leo hii hapa sasa alitoka moja kwa moja alikutana na yule bibi ambaye aitwa Luko. Basi bibi ambaye aitwa Luko akamwambia, hii cheni nilipeanaga na rafiki yangu zamani sana, kwa hiyo sijawahi kumpata hata siku moja. Sasa bibi yule pale alipokuja kuchungulia hivi akaona ile cheni, akagundua kwamba yule mwanaume wake ambaye wanapendana tu kisirisiri ili mradi wa gangsters iwe sawa, akagundua kumbe huyu mtu anayemtafuta ni yuko hapa. Basi walikuwa wanafanya preparation pale za kurudi shule, wote walitulia pale, jamani, mimi na neno la kusema. Kwa hiyo kivyovyote nahitaji ukaribu wa marafiki, nahitaji upendo, maana hapa shule sina rafiki kabisa. Basi leo hii hapa bibi akawa anatoka shule moja kwa moja akamwambia, bwana, mimi nahitaji kuondoka hapa, nikuache na furaha, maana nimeshagundua kwamba kuna bidada yule ambaye alikuwa anapendana naye yupo hapa. Basi bibi alimlamba kibao akamwambia, bwana, mimi sihitaji kuwa na wewe karibu, kwa hiyo niache tu mimi niondoke. Kwa upande wa pili huko bibi yule hapa ambaye aitwa Eriki akaonekana kukaa kana jilemba lemba hivi. Bibi ambaye aitwa Eruka akafika pale akamwambia, hivi na swali moja ya kukwambia, mwenye hiyo cheni ni yule mpenzi ambaye nilikuwa naye, na imani wewe ndo mpenzi wake wa kweli, maana mmecheza wote toka utotoni. Kwa hiyo sihitaji kukuharibia, maana ile ni ndoto yako ambayo toka utotoni mliyapanga yote kwa pamoja. Kwa hiyo wewe toka tu mfate, mwambie kama wewe ndio una hiyo funguo. Basi bibi alitoka nje moja kwa moja akawa na Tafuta vibaya mno, lakini hapa leo walionekana kama kuna sini fulani hivi wanashuti, ili mradi si unajua shuleni huku na huku wanaonekana kuna sini ambazo wanazoshuti huku na huku. Basi bibi akaonekana kama kumuita penzi, njoo huko. Basi mwamba akaonekana sasa ile kujipa utawala ile kwamba hakuna zaidi ya mimi, yani mimi ndo kila kitu hapa mjini. Kwa hiyo basi mwamba alivyoonekana kufika pale, watu wote walifurahi sana, magangsta upande wa huku na upande wa huku, walivyoona kama watoto wao bado wanapendana sana kwa dhati. Mwamba alipiga goti moja kwa moja ili mradi amfishe kama hata pete hivi. Basi watu wote walifurahi sana, wakajua kabisa mambo hapa yako blue bla. Basi walivyotulia pale huku na huku, bibia sasa yule ambaye mwenye ile funguo alionekana kuvutiwa sana na huyo mshikaji, lakini bado watu bado wanaendelea na mambo ya maonyesho, yani uigizaji. Bibia akamwambia, mimi nakunywa sumu kwa ajili yako, usinywe sumu, usinywe sumu, si unajua ile maigizo tu. Upande wa huko sasa mwamba alimlamba kibao bibia, akamwambia wewe, hivi wewe una akili wewe? Eh? Upo tayari kufa kwa ajili yangu kabisa? Akamwambia ukweli kwamba yule bibi ambaye alikuwa anamtafuta yupo juu katika rufu. Basi alipopanda katika rufu juu akakutana, akamwambia bwana, nilikuwa nakutafuta kwa muda mrefu sana, kwa hiyo na imani kwamba tumeshakutana na naweza tukawa wapenzi. Yule bibi mwingine ambaye aitwa Eli akaamua moja kwa moja kutoka ili aende zake airport tu awaachie watu uhuru wa mapenzi yao. Lakini mwamba anaonekana akamwambia bibie, sawa, tuliahidiana mambo mengi sana, lakini mimi kwa sasa hivi moyo wangu haupo kwako kabisa, kwa hiyo sijui kama itawezekana kuwa na wewe. Alipotoka nje akamwambia bwana, unamzungumzia Ri ameshaondoka, amepanda gari kaelekea airport, anahitaji kusafiri. Basi gangster mzee walifika pale moja kwa moja. Ukifika barabarani walikuta kwamba magari yamejaa vibaya mno. Yule mtoto wa kike si mama yake bwana askari, walivyoweka walitanua magari yote, walifika mpaka mitaa ya airport. Akamwambia bwana, yule binti bwana, mimi niko tayari kufunga naye ndoa, hivyo vyote sikubali kabisa aondoke kuniacha. Basi mwamba alikimbilia ndege moja kwa moja mpaka akaenda kuifanya mpango ili aiwahi ile ndege. Akamwambia wewe, sisi tutakumaliza kama hutaki kuwa na binti yetu, tutakumaliza kabisa. Akamwambia hapana, mimi sipo tayari kuachana naye. Basi mwamba alikimbilia ile ndege mpaka yule rubani akaamua tu kusimamisha ile ndege ili mradi mwamba akutane na mpenzi wake. Basi ndege ilisimama pale, mshikaji alishuka moja kwa moja na kwenda kumfuata bibie ndani ya ndege. Akamwambia mimi kwa ukweli na upendo wa dhati sana na wewe, japokuwa wewe umeona kama mimi sikupendi, lakini mimi na upendo sana wa dhati. Basi walikumbatiana pale, walipigana mabusu nini. Bwana, usisahau kusubscribe, kulike na comment kupata movie kali kama hii.